Patanisho na yule ambaye tunampatanisha tayari nimesoma ujumbe wake pale, na ningependa kuchukua hii fursa kumpigia simu Bi Mapenzi ambaye ndiye ametuma ujumbe ili tuweze kusikia mambo yake na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Mapenzi, shika simu yetu ili tuweze kusaidiana.
Please enter your complete PIN number.
Na mtafuta Mapenzi.
Mungu wangu, wewe wajua sababu.
Copy this.
Hello.
Hello, habari asubuhi Gidi.
Salama sana Mapenzi, habari ya leo?
Salama sana.
Nimepokea ujumbe kwamba ulikosana na mume wako, eh? Labda utueleze tu kwa ufupi tu nini ilitokea.
Gidi, kusema kweli, toka juzi ni kama ambaye hakuna amani kwa sababu ya mimi ni kama nikimuomba pesa kwake, nikimwambia nisaidie na pesa, labda niko na mahitaji fulani au nataka kununua kitu, huwa ananiambia tu hana pesa, au saa nyingine aseme hata kama yuko nayo iko kwa pocha, hawezi nitolea pesa, lazima aseme nitakutumanishia. Lakini kitu cha kushangaza mtoto wake, niko na msichana ambaye hata akimwomba pesa ni mtoto wake, akimwomba pesa mahali popote akisema yuko na shida, kwa hiyo yuko sawa tu kupeana hiyo pesa, hata kama hana lazima atafute, lakini ampatie hiyo pesa, akisha ashategemezea mahitaji ya mtoto wake.
Kwani huyu mtoto ni wa miaka mingapi?
Ni wa miaka 16.
Okay, kwa hivyo na huyu ni mtoto ambaye mmezaa na yeye.
Nimezaa na yeye watoto wangu wote, niko na watoto 6 na watoto wote nimezaa na yeye.
Kwa hivyo huyu msichana naye akitisha pesa anampatia, lakini wewe kama mama watoto hakupatii chochote.
Hata nikisema nini anasema mimi naharibu pesa na yani ni kama mimi nampeleka. Anasema nampeleka mbia. Sasa nawacha nikwambie, kuna duka tu alinifungulia duka hapa nyumbani, lakini unajua biashara duka haina faida. Saa nyingine kama nimedimani pesa kwake anasema si nilikufungulia duka, si uchukue pesa kwa duka. Sasa mimi kila mahitaji nitapata mahitaji nikitoa pesa kwa duka, si nitakuwa naregesha nyuma hii biashara. Sasa hitaji langu ni mimi nisimame nimwombe kama mume wangu. Sasa nikiomba pesa kwake anaona kama mimi nampeleka mbio. Jana tu nilimwelezea nikamwambia, sasa hayo mambo hayo yote hakuna shida, lakini kuna tulifanya harusi, tulioana kabla harusi, alafu tukafanya harusi mwaka juzi 2019. Sasa kuna hao wenye walitusimamia, hata hatukuwa tumesuggest yao, lakini walitusimamia tu kwa sababu ilikuwa imeshindikana, hatuna mtu mwenye anaweza tusimamia. Sasa toka 2019 nikamwambia jana, nikamwambia si tuende tukawatembelee watoto walifunga wako nyumbani, tupate tutafuta tu nafasi hata kama ni siku moja tuende tukawaregeshee tu shukurani, kwa sababu hatukuwa tumewachagua, lakini walijitokeza, waliacha kazi zao, wakaacha watoto wao, wakasimama na sisi. Sasa tuende tukawashukuru. Sasa akasema huo wakati utakuja, huo wakati mimi mwenyewe najipangia, wewe kazi yako ni kunipeleka tu, anipeleka wakati wa Mungu wenyewe utafika. Sasa kinasikia uchungu Gidi, kwa sababu ni miaka niliolewa 2202. Sasa kupitia miaka yote nimepitia, nimetatizika Gidi, nimetatizika. Katika hiyo boma sikuwa nimependwa, nimekuwa tu kama mnyama wa mwitu, nimezunguka tu na watoto, lakini nikamwomba Mungu. Mungu ni mwaminifu, alimpatia tu hata na kazi. Sasa hivi yuko na kazi ya kufanya na account, yuko na pesa mahali pale. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu hiyo nafasi yake yenye uko nayo ni Mungu tu.
Okay. Ayo. Tusha kuelewa Mapenzi, tusha kuelewa kile ambacho kinaendelea hapa. Kwa hivyo ungependa labda tumpigie ili muweze kupatana, aweze kusaidia wewe kama mke wake pia, eh? Okay. Na umesema umekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka mingapi?
Kama 19.
Kama 19, eh? Na mna watoto 6, eh? Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute tusikie wasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Nitashukuru.
Haya basi, asante sana. Nimeelewa vile mama na huyu mama Mapenzi anajieleza kwamba anasema wamekaa kwa ndoa na huyu mme sasa hivi alimfungulia duka, Duka haina faida, lakini jamaa anasema si utoe pesa kwa hiyo duka. Watoto nao akitisha pesa anawapatia. Na nishasikia msemo mmoja wanaume wanasema hapa nje.
Wasemaje?
Eti your kids are your only relatives. Hey, hujaisikia hiyo sehemu? Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Kazungu. Kazungu
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama ataweza kupatana
Na mapenzi.
na mapenzi. Ngoja kidogo. Kuna itilafu hapo kidogo imetokea kidogo tu.
Please enter your complete PIN number.
Okay, tunamtafuta Bwana Kazungu ili waweze kupatana na mapenzi. Nafikiri kwamba bado wako pamoja.
Nikikumbuka ulikonitoa
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
napiga magoti kukuabudu. Nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti.
Hello Bwana Kazungu.
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa jijini Nairobi.
Yes. Aha.
Kuna vile mke wako ametutumia ujumbe hapa
Aha.
na alikuwa anauliza kama tunaweza wapatanisha.
Kupatanisha kuhusu?
Kwa sababu wanalalamika kwamba eti umemtenga pale nyumbani, akikuitisha pesa kidogo aumpatii, lakini mtoto na akiitisha unampatia, na akasema labda tumsaidia tuone kama mnaweza patana.
Mhm. Mhm.
Hata yuko hapo kwa line. Mapenzi,
Yes.
ongea na mzee.
Baby.
Hello.
Hello.
Ah.
Mbona nikikuomba pesa mimi huwa nishangaza. Yaani kila nikikuomba pesa mume wangu, kama mume wangu, wewe una kazi, yaani unaniambia tu hauna pesa, lakini msichana wako akikuomba pesa wewe uko tayari, hata kama iko wapi unachukua pesa unapeana. Sasa kwangu mimi inaniuma, yaani najifikiria, najiuliza kwani huyu ananichukuliaje? Kila nikiomba pesa kama mume wangu na kuomba pesa tu, so nisaidie. Kama jana venye ulinipigia simu, mtoto wako alikupigia simu, umeambiwa kuna maji yatafanywa ration, ni kama ambaye yatakatwa. Sasa nikapeana simu kwa msichana wangu nikamwambia akupigie, na ulipomjibu ukawa uko tayari kutuma hiyo pesa, mimi niende tangi. Sasa nikafikiria hiyo solo ya tangi si ni kama ambaye hata nimemaliza karibu miezi mitatu nikikuongelesha unasema hauna pesa, unanipelekesha. Lakini swali langu nikikuomba pesa mimi, mtoto wangu akiomba wewe unapeana, ni kwa sababu gani? Au unanichukuliaje mimi? Siwezi kuomba pesa. Nilikuwa nataka kujua, nimepeleka hii patanisho nikuulize, kwani nikikuomba pesa mimi huwa kuna shida gani? Unielezee nijue.
Ndio umeamua kupeana upatanishe. Unataka kupatanisha nini? Ah?
Nataka nipatanishwe mimi na wewe, yaani nataka kujua ile shida yangu kama kwako ni nini nikikuomba pesa.
Sikupi pesa. Sijakupa pesa.
Unanipatia ya nini?
Sijakupea pesa.
Ya nini?
Hapo ulipo una pesa yangu.
Ya nini? Sina kuuliza ya nini, siongee.
Kwani pesa ninazokupa ni zina mahitaji gani?
Sasa uniambie nili sasa nikuulize, nikuulize sasa, nikuulize ulipeza lini kunipatia pesa?
Una pesa wewe, una biashara. Pesa zinazoingia pesa zinazoingia kwa hizo pesa ambazo zinaingia kwa nyumba, pesa ambazo uko nazo kwa biashara ambazo zinaingia kwa nyumba ni za nani?
Ha? Sasa nakwambia
Ama wewe unataka ni nini ambacho kimekuchokesha? Na ni mtoto gani ambaye akiomba pesa nampatia?
huyo mtoto mwenye unamjua.
Ah?
Jana ni nani mwenye alikupigia simu akasema maji yatakatwa yaitisha pesa ya tangi na wewe ukawa uko tayari kutuma na pesa?
Kwa hivyo
So ulinipigia wewe, nilikujibu jana.
Sasa nilikuwa na maswali, ni kwa sababu gani mimi nikikuongelesha kama bibi yako kuna shida? Nataka tu nisaidie na hiyo pesa nifanye hivi na hivi, ninunue tanki, au nataka hiyo pesa nifanyie kitu. Wewe ni kama unasema mimi nakupelekesha tu, nakupelesha.
Sikiliza, hebu ngoja nikwambie. Nakwambia hivi.
Na
Unasikia kwenye nataka kukwambia?
nakusikia.
Unasikia nataka kukwambia? Nakuomba tu ukomae kiakili. Si hao ni watoto wako. Ni nini kinachokuhangaisha mpaka upige simu, mpaka utake msaada? Mimi nimetoka wapi? Si nimetoka nyumbani.
Na ni kwa sababu gani hukuuliza toka jana haujaniongelesha? Ni kwa sababu gani haujaniongelesha? Na mimi tuko hapa nyumbani, tulikutoka kanisani jana, nikaona kama vote niongelesha, huku niongelesha.
Wewe umeenda kanisani, si ndio? Na ni kitu gani umeshinda kutengeneza? Ni kitu gani ambacho naogopa mimi kukuongelesha? Tangu lini nikaogopa kukuongelesha? Unanionyesha nini ambacho mimi naogopa kukuongelesha? Mimi shindwa kuongelesha mtu ama shindwa kukuongelesha wewe?
Sasa kama unaona kwa nyumba hakuna amani, tuulizie, au kama unaona nimekukosea mume wangu, uniketishe unielezee.
Sikiza, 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 angalia, angalia, angalia. Mimi umenikosea na kitu gani? Naona makosa mimi. Wewe si ndio unaona makosa kwangu? Nikuona na makosa lini?
Jana wajua shida yenye ilitokea jana, si nilikwambia tujipange tuende kule kwenye walitusimamia harusi.
Angalia, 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 angalia. Sikiza nikwambie. Wewe ndio unaona shida kwangu, mimi sioni shida kwako. Jana si niliingia nikakusalimia ukanyamaza. Sasa nitakufuatafuataje? Na sikiza nikwambie, kile ambacho niko nacho sitaki tutatize tafadhali. So umeamua kupiga simu upatanishe. Na wewe si ndio unaona, wewe ndio unaona makosa kwangu.
Okay. Aya, Bwana Kazungu.
Mbona mimi sioni makosa kwako?
Mm.
Ha?
Bwana Kazungu.
Yaani wewe unahesabu makosa mengi sana juu yangu. Mbona sijaona kosa lolote kwako?
Mm.
Sasa nashangaa ni nini unacholinganisha kwa mtoto na wewe?
Sasa kwa sababu haujaona makosa kwangu, ndio maana mimi naona makosa kwako.
Biashara uko nayo, biashara uko nayo, kila kitu uko nacho, uko na authority ya kila kitu unafanya hapo.
Ndio maana
Kila kitu wewe ndio unafanya.
nimepeleka patanisho, ndio maana nimepeleka patanisho, tupatanishwe.
Sikiza, sikiza nikwambie, sikiza, sikiza. Na sikiza, hebu sikiza nikwambie hivi uchanuke akili. Ni nani anamtengenezea nguo? Si ni wewe? Unayetengeneza nguo za watoto si ni wewe? Mwenye biashara si ni wewe? Mwenye kupanga bajeti ya nyumbani kila kitu si ni wewe? Unataka kupatanishwa nini? Mbona mimi sioni kitu kinakoseka kwako? Wewe unaona makosa kwangu? Ni nini ambacho nimeshikilia ambacho kinakuuma? Kila kitu wewe ndio unafanya kwa nyumba. Nani anapeleka material kwa nguo za watoto?
Okay.
Kila kitu kinafanya na nani anafanya shopping za watoto na zangu? Ni nini unaona makosa tena juu yangu?
Okay.
Usifanye vitu vingine vya aibu eh.
Okay, Bwana Kazungu.
Ndio maana unaona nimekunyamazia kwa sababu sitaki kile nimebeba kiharibike.
Mm.
Nimekunyamazia ufanye chenye unataka. Nimekuachia biashara. Si nimekuonyesha pesa hizi, pesa za biashara mbona hazina management? Nimezigusa, nashughulika na hivyo vitu. Ama nikitafuta nikikuletea. Sielewi nikwambieje. So komaa kwa akili.
Sasa nikuulize, unasema
Okay, ngoja kidogo.
Hayo maswala mengi ungeniuliza nyumbani.
umeniachia pesa.
Aya
Wakati niko huko ungeniuliza. Ama ni kitu gani kinaharibika kwa nyumba?
Bwana Kazungu, labda nikuulize kidogo.
Yes.
Okay, kwa hivyo unasema kwamba huyu mke wako amemfungulia biashara, kuna
Kila kitu ako nacho.
mapato ambayo anapata.
Yaani
Mm.
kila kitu kiko kwa nyumba. Sijui sasa anatarajia nini.
Mhm.
Chenye atakachonionyesha muda ukiingiliana ndio hicho kimepatikana, chukua.
Mm.
Nataka hivi
Anataka bado muongeze pesa zaidi, ilhali tayari umemfungulia biashara na biashara inaendelea vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anatuambia biashara ni kama haiendelee vizuri.
yeye
Mm.
kuna so, okay. Vitu vingine unajua hatuwezi kuviongelea kwa hewa.
Mm, kweli kweli kweli.
Mimi nimeokoka, mimi naokoka.
Mm.
Hata najua chenye mnafanya ninaelewa.
Mm.
So vitu vingine ninajua vinatokea wapi.
Mm.
So hasiwezi viongelesha kwa hewa.
Mm.
Wakati ukifika atapata ufahamu.
Mm. Kwa hivyo tuache kwamba kwa sasa
Lakini kwa sasa hiyo hata hamwezi jadili kwa sababu watoto ndio yako na
mm. Mm.
kila kitu yeye anafanya nyumbani.
Mm.
So akipiga picha mahali ametoka na mahali Mungu amemfikisha, asiwezi fuatilia vitu vingine, maana mimi ninapanga na namwachilia authority ya kila kitu.
Mm. Mm.
Sijaona kitu ambacho kinaharibika nyumbani. Pesa ambayo inahitajika ni hiyo hiyo ambayo ninampa, ni hiyo hiyo ambayo anaiona yeye.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kinafichika. Simu ndio anakaa nayo, simu ndio iko na M-Pesa, pochi ndio kila kitu anajua. Akisha deduct pesa kwa M-Pesa, sina maswali na mtu. Sina maswali naye.
Ana deduct mpaka pesa kwa M-Pesa yako.
Hakuna kitu ninashughulika. Maana namjua, ninajua venye mwanamke anataka kubebwa, ninajua weakness ya mwanamke. So ni mimi ndio mpeleka mbio kumwambia kuna pesa umefanyia hivi na hivi, kuna maswali gani namuuliza?
Huwa ulizi.
So najua upande wengine wa kimaisha mwanadamu, najua mahali inaelekea. So nikisema zaidi ya hapo tu,
Okay. Haya, Mapenzi. Inaonekana bwana ama mzee anakushinda kesi hapa. Tumesikiza kwa makini vile amezungumza na vile umenazungumza.
Ui, one Gidi.
Ngoja nimalize. Ulishaongea mapenzi na mzee pia ako na haki ya kuongea, na sisi hapa Radio Jambo lazima tuyaangalie pande zote mbili. Mzee anasema wewe ndio unashughulikia kila kitu pale nyumbani, amehakikisha kwamba biashara yako inaendelea vizuri na noga. Kuna ubaya gani mtoto wake akiitisha kitu kidogo ampatie? Kwa sababu mtoto hako kwa biashara, ni msichana wake, na wewe ilhali umeshapanga nyumba na kila kitu. Unachukua mpaka pesa kwa M-Pesa yake, akufuatilii kwa sababu anajua ni mke wake, ana uwazi na wewe. Ni mambo gani tena unataka? What else do you want, mapenzi?
One, one.
Na anasema yeye hajaona kosa lolote kwako, wewe ndio una maneno mengi.
One. Sikatai eti niko na mama. One Gidi, ningekuwa na pesa mimi, angekuwa yeye ananiachia pesa, ningepeleka patanisho kweli.
Kwani unataka pesa gani tena zaidi jamani? Na amekufungulia biashara na anashughulikia mahitaji ya nyumbani. What else do you want?
Hiyo sikatai, ndio maana nimesema alinifungulia biashara. Lakini hiyo biashara nikuulize, hiyo biashara ni ndogo, si kubwa. Ni ndogo tu, ni kama kioski tu.
Ai. Hata kama ni ndogo, si unaanza polepole, unaendelea polepole.
Sasa kuna mahitaji mengine ya nyumba.
Kama gani?
One, kuna mahitaji mengine kwa nyumba, kuna mahitaji mengi Gidi.
Kama gani? Kama gani? Kama gani? Hebu nipatie mfano.
Na siwezi chukua pesa ya biashara ambayo ina nini nitengeneze ninio, nitengeneze mambo mengine kwa upande mwingine.
Hajasema uchukue pesa biashara.
Siwezi.
Pesa unachukua ni faida. Faida ya biashara ndio unashughulikia mahitaji mengine.
Duka, one, biashara haina faida.
Kwa hivyo unataka mapenzi, unataka kuniambia mzee ashughulikii chochote pale nyumbani?
Ile biashara ni kidogo tu.
Unataka kuniambia ashughulikii chochote pale nyumbani?
Si eti yeye anashughulika, kusema ukweli anashughulikia kila kitu, anashughulikia.
okay,
Alafu kama
ningetaka niongee kitu
Lakini
anashughulikia
kidogo.
mahitaji yangu kwa nyumba, mahitaji upande wa ndoa Gidi, upande wa ndoa.
ya
Ningetaka niongee kitu kidogo.
Oh, kwa hivyo si mahitaji ya pesa, ni mahitaji ya kindoa.
Hizo tulikuwa ni kama by the way, lakini one, ninasema hivyo kwa sababu ya mahitaji yangu upande wa ndoa Gidi.
Sasa huku tuambia hiyo, wewe si tuko nadhania ni mambo ya pesa. Okay, kwa hivyo mzee
Yes.
anasema ni mahitaji ya kindoa.
Mahitaji ya kindoa kama
Hiyo sijui kama mnaweza sema hewani, nafikiri kwamba mnaweza kaa chini mzungumze.
Ni mapenzi yanahitaji.
Anahitaji mapenzi.
Okay, nimeelewa. Lakini zaidi nafikiria hapo kuna kitu anakosa kuelewa huyo.
Nataka kumaliza, time imeenda, kwa hivyo tumalizie hivi mzee, kwa sababu saa 3 imefika. Mimi naomba kama mnaweza kaa chini muongee, muweze kujadiliana kama wapenzi na muweze hata kama labda mnatafuta counselor aweze kupatia ushauri, kwa sababu uende kawa labda kazi yako, kwa sababu nimeambiwa unafanya county, kazi inakuwa mingi, haupati labda muda ukaa na mke wako. Nafikiri kwamba mnaweza ongea na muweze kuangazia vile mnaweza shughulikia mambo ya kinyumbani. Hiyo itakuwa sawa.
Okay.
Na mapenzi umetuzungusha sana. Sisi tulikuwa nadhani kwamba ushughulikie mambo ya pesa, kumbe ni mambo rahisi.
Ameenda Zimbabwe bana na tuko Nairobi.
Tuko hapa Nairobi jamani. Kwa hivyo mapenzi, mimi naomba baada hapa ongea na mzee na usiogope, mjadiliane kuhusu mambo ya mapenzi, vile mnaweza shughulikia na mambo ikuwe shwari. Ni sawa?
Sawa.
Haya, ambia mzee maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Kazungu.
Yes.
Hello.
Hello.
Tafadhali ningekuomba ubadilishe ili tuishi na amani, maana ninajua mahali kwenye tumetoka.
Wapi
Wewe unajua, si ati lazima nikuelezee. Wewe unajua mahali vyenye tumebebana, unajua. So ningeomba tu ubadilishe, tuendelee na ndoa yetu, tufurahie maisha yetu ya ndoa. Ni hayo tu.
wapi unataka nibadilishe? Ongea tu wazi.
Gidi amesema, Gidi amesema tu uje ukitoka kazi uje tuje tukae, nitakuelezea zaidi.
Mahali pa kubadilisha ni wapi?
Wajua kuna maneno mengine siwezi yaweka kwa hewa, hilo mmoja wa Kenya wote wanasikia, unajua.
Na hata mimi sitakubali sema hewani kwa sababu tunasikizwa na familia, tafadhali. Kwa hivyo mimi naomba tumalizie kwamba muongee nyumbani na mmalizie hao mengine. Mzee Kazungu, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Yes.
Kwa hivyo naomba wawili, wewe kama mzee weka mke wako chini, anataka mapenzi. Sawa.
Kama jina lake.